Oscar Ishengoma Kikoyo. Mheshimiwa Lucy Kombani ajiandae.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa fursa kuchangia hoja ambayo iko mbele yetu. Niwapongeze Mheshimiwa Waziri, naibu wake, lakini na serikali nzima. Nashukuru mchango wa dada yangu ambaye amemaliza wa watumishi kujinyosha. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapoongea utawala bora, utawala bora si jambo jepesi kama tunavyoliongelea hapa bungeni. Tunaongea kuchukua component moja ya utawala bora. Utawala bora is holistic by nature. Yaani inahusisha mambo yote ambayo serikali inayafanya pamoja na kujinyosha. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi na mawazo tofauti kidogo. Sisi ambao tunatoka mikoa ya pembezoni mwa nchi, hayo yote tunayoyaongelea, kuhamisha watumishi, sijui kufanya nini. Juzi hapa mlifungua kidogo Mheshimiwa Mwenyekiti, na nashukuru Mheshimiwa Waziri, mliliona mapema mkafunga lile dirisha. Jana nilikuwa naongea wilayani kwangu pale, wanasema kwa kipindi kifupi ambacho mruhusu watu kuhama wilaya kama Muleba, tumepoteza wafanyakazi wengi. Kwa hiyo kuongoza nchi si jambo jepesi na mama, ni jambo nyeti na jambo gumu, na niwapongeze wizara ambayo mnaleta hoja yenu leo. Naomba ili jambo tuliangalie kwa umakini. Nchi yote ina taasisi za umma, ina taasisi za serikali, lazima zihudumiwe na wafanyakazi ambao wameajiriwa na nchi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, ambacho napendekeza mimi, tuangalie utaratibu mzuri kwa mikoa ambayo iko pembezoni na wilaya yangu ya Muleba ikiwemo. Hao wafanyakazi ambao tunawatuma kule kutokana na mazingira yao magumu, tutengeneze package. Na niombe serikali yangu, hii wizara ipewe pesa, bajeti kubwa sana kuliko hii tunayoipitisha leo. Tuwatengenezee motisha ambao utawavuta kutoka huko mijini wakapendelee kufanya kazi huko pembezoni mwa nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ilikuwa ni angalizo la kwanza. Sekretarieti ya ajira, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanafanya kazi nzuri na nimpongeze katibu wetu pale na watumishi wote. Wanafanya kazi ya kusaili vijana wetu, kuwaingiza kwenye mfumo na kupata ajira. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia bajeti walionayo, vitendakazi wanavyovihitaji hawa watu, kwa kweli kwa kazi wanaoifanya tunahitaji kuwapongeza na tunahitaji kuwapa bajeti kila mwaka tuwaongezee ili waendelee kufanya kazi yao kwa umahiri na kwa umakini mkubwa zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiangalia vijana wanakwenda kufanya usaili, siku hizi wanatembea na vyeti kama tulivyokuwa tunatembea navyo miaka ya 2020. Nyakati zimebadilika, majira yamebadilika. Naomba tuiwezeshe hii sekretarieti ya ajira ili wafanye kazi kwa umahiri na umakini zaidi. Tuwape pesa kwa ajili ya kununua vifaa vya TEHAMA badala ya vijana wetu kutembea na vyeti. Waaskani watume wanakwenda kufanya usaili, waende wakiwa wanatembea kama tunavyokuja bungeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kazi nzuri wanaifanya na niwapongeze kwa kazi kubwa wanayoifanya. Lakini kuna jambo moja, tunafanya usaili kila inapotangazwa nafasi, na vijana wanatembea kutoka mikoa mbalimbali na wengine wanatoka mbali. Nashukuru mmeanza kufanyisha kwenye mikoa yetu, lakini naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, wanapofanya usaili, badala ya kuwa kila nafasi inapotangazwa vijana wanakuja kufanya, wanaleta maombi, wanakuja kufanya usaili, wanapata wachache, wengine wanabaki. Niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, tuwe na utaratibu wa kuwa na benki ya vijana ambao wanafanya usaili kwenye nafasi moja. Nafasi inapotokea si lazima tuwaite tena kuja kufanya usaili, ila tunaweza tukaangalia kwenye benki ya tuliyokuwa nayo huko nyuma. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tume ya Maadili ya Umma, nawashukuru wanafanya kazi nzuri. Kama nilivyotangulia kusema, taasisi zote zinafanya kazi nzuri, na bila hii wizara, Mheshimiwa Mwenyekiti, mjomba na kupongeza, hii ndo wizara ambayo ni injini ya maendeleo, usalama wa nchi. Tofauti na hapo mengine tunaweza tukasema bila usalama hatuwezi kusonga mbele. Nawashukuru kwa kazi kubwa mnayoifanya. Maadili ya umma, Kila mwaka tunajaza taarifa zetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, na tunapokwenda mwezi wa 12 ambako tunapaswa kujaza taarifa zetu sisi ambao tunapaswa kujaza, na ni kazi nzuri, lazima tuifanye, lakini tunakuwa na jam pale mwezi wa 12. Nishauri serikali yangu, huu mfumo wa kujaza taarifa za wanaopaswa kujaza zile taarifa kwenye hii tume, naomba uwe endelevu. Tuanze kama mnaweza tukafungua mwezi wa 10 tukaanza kujaza taarifa zetu, kama nimenunua, kama nimeuza, niondoe, kuliko ile mwezi wa 12 tunaanza kupambana kama msemaji wa pili alivyosema kwamba tunapoteza muda mwingi kwenye kujaza hizi taarifa, na wakati mwingine mifumo haifanyi kazi kwa sababu ya wingi wa watu wanaopaswa kujaza taarifa zao kwenye mfumo. Na shauri tulifanye liwe endelevu, hata kama tunasema mwaka mzima miezi 12 iwe wazi kwa ajili ya kujaza taarifa zetu, na ninyi mtatuambia ni nini tunachopaswa kufanya. TASAF napongeza, nimeona kazi ambazo mnaifanya, lakini naomba nishauri kwenye hili. TASAF tumekuwa tukiwapa pesa wakifanya maendeleo yao, lakini naona mmekuja na mkakati mzuri sana. Tulipokuwa pale Mwanza nishuhudia vikundi vya kina mama ambao walipewa pesa wakaanzisha viwanda vyao vidogo vya kusindika matunda. Ni mkakati na ni approach nzuri, naomba tuendelee nayo nchi nzima. Badala ya kuwapa pesa, wengine wanakwenda kuolewa, kuoa, wengine wanakwenda kulipa mahari, wengine wanakwenda kujinyosha. Naomba sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuje na mkakati kama ambao niliona Mwanza, tuupeleke nchi nzima. Badala ya kuwapa pesa, tuwanunulie kuku wakafuge, tununue mbuzi wakafuge, vitu ambavyo vinachochea maendeleo ya familia na kipato cha mtu mmoja mmoja katika ngazi ya familia. Mheshimiwa Mwenyekiti, TAKUKURU, niwashukuru wana TAKUKURU, mnafanya kazi nzuri, na nimeangalia nchi nzima mnajitahidi kujenga nyumba na infrastructure ya wafanyakazi wetu. Baadhi ya wilaya hatujafika kuwajengea majengo yao, inawezekana ndio chanzo cha malalamiko cha ndugu yetu pale, na moja ya wilaya ambazo hatujafika, na mkurugenzi aliahidi Muleba hatuna nyumba na makazi ya TAKUKURU. Nimeona amefanya kazi nzuri baadhi ya wilaya na mkakati unaendelea kuwajengea miundombinu kwenye wilaya mbalimbali. Niombe kipaumbele tuipe wilaya ya Muleba kwa sababu nimekuwa kwenye kamati hii, huu ni muhula wangu wa pili, na mmeahidi kufanya hiyo kazi, na nimeangalia majengo yanayoishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sijui kama waziri ushawahi kufika pale. Ukifika pale utaingia ndani, jengo lao halifai. Kwa hiyo naomba mwaka huu mjomba tukajenge jengo la TAKUKURU wilaya ya Muleba. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kazi nzuri ambayo inafanywa wizara yako, naomba nitoe hoja na naomba niunge mkono hoja ambayo iko mezani kwetu.
Mheshimiwa, muda wako umeisha.
Nashukuru sana.